Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema mbinu za Urusi zimebadilika katika vita nchini humo na kuashiria kile alichokiita awamu mpya katika vita hivyo. Afisa huyo wa Ukraine alikisia kwamba vita hivyo vinaweza kudumu kwa muda mwingine wa miezi 2 hadi 6 kulingana na wingi wa silaha zilizokusanywa. Podolyak pia amedai kuwa vifo na majeruhi vya wanajeshi wa Urusi sasa vimepungua na kufikia 100 hadi 200. Ameongeza kuwa takwimu hiyo inaweza kulinganishwa na ya Ukraine. Podolyak ameongeza kuwa mwanzoni mwa vita hivyo vikosi vya Urusi vilikuwa havielewi wanachokifanya, lakini sasa hali hiyo imebadilika. Urusi ilianzisha vita nchini Ukraine takriban siku 100 zilizopita. Vikosi vya Urusi vilionekana kuweka nguvu kwenye mashambulizi katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Seoul. Jeshi la Korea Kusini limesema leo kuwa Korea Kaskazini imefyatua kombora la masafa marefu kwenye bahari mashariki mwa pwani yake, hili likiwa tukio la hivi karibuni zaidi katika mfululizo wa majaribio ya silaha. Korea Kaskazini imepunguza maradufu mpango wake wa uboreshaji silaha mwaka huu licha ya kukabiliwa na vikwazo vya kiuchumi. Maafisa wa Marekani na Korea Kusini wameonya kwa wiki kadhaa kwamba huenda Korea Kaskazini ikafanya jaribio la saba la nyuklia. Mwezi uliopita Korea Kaskazini ilifanya majaribio makombora matatu na uwezekano wa kombora lake kubwa zaidi la Hwasong 17. Majaribio haya yamefanyika siku chache tu baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuondoka Korea Kusini kufuatia mkutano na rais mpya mteule Yoon Suk-yeol. Accra. Viongozi wa Afrika Magharibi wanaohudhuria mkutano wa kilele katika mji mkuu wa Ghana, Accra, jana walishindwa kuafikiana kuhusu hatua ya kuchukua dhidi ya uongozi wa kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Guinea na kuahirisha uamuzi huo kwa mwezi mmoja. Haya ni kwa mujibu wa duru katika mkutano huo. Mkutano huo wa kilele ulitumika kama jukwaa la kukabiliana ama kukubaliana iwapo viongozi hao wanapaswa kulegeza ama kuongeza vikwazo dhidi ya uongozi huo wa kijeshi katika mataifa hayo matatu. Duru kutoka ofisi ya rais ya Ghana imeliambia shirika la habari la AFP kwamba viongozi hao waliamua kusubiri hadi wakati kongamano lijalo la Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS mnamo Julai 3, huku duru nyingine ikisema kuwa viongozi hao hawajaweza kuafikiana hasa kuhusu Mali. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo alifungua kongamano hilo lililohudhuriwa na viongozi wa mataifa 15 wanachama wa ECOWAS, lakini bila ya uwakilishi kutoka Mali, Burkina Faso ama Guinea. Hong Kong. Mamlaka ya Hong Kong hapo jana iliwakamata na kuwaweka kizuizini watu kadhaa waliokuwa wakijaribu kuadhimisha hadharani kumbukumbu ya miaka 33 ya ukandamizaji ya Tiananmen, huku heshima zikitolewa duniani kote kwa wahanga wa tukio hilo la umwagikaji damu. Wakati wa usiku, mishumaa ilionekana katika madirisha balozi kadhaa za kigeni mjini humo na katika barabara mbalimbali kote mjini humo na kukaidi onyo la kutofanya hivyo. Mamlaka ilikuwa imeonya umma kwamba kushiriki katika mkutano ambao haujaidhinishwa kungeweza kukabiliwa na adhabu ya juu zaidi ya kifungo cha miaka 5. Mapema, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitoa taarifa ambapo aliahidi kuendelea kuheshimu na kuwakumbuka wale waliosimama kidete kutetea haki za binadamu na uhuru wa kimsingi. Msemaji wa ofisi ya wizara ya nje ya China mjini Hong Kong amesema wizara hiyo inapinga vikali na kushtumu taarifa hiyo ya Blinken na maafisa wengine wa Marekani, akisema inaingilia masuala ya ndani ya China. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Polisi nchini Ujerumani inasema kuwa mwili wa tano umepatikana baada ya ajali ya treni kusini mwa nchi hiyo siku ya Ijumaa.
Kulingana na maafisa, abiria 60 walijeruhiwa huku 16 wakiwa katika hali mahututi na wengine kadhaa bado hawajulikani walipo. Treni hiyo ya safari za ndani ilikuwa inaelekea mjini Munich wakati ilipoacha njia yake na kupindukia kaskazini mwa Garmisch-Partenkirchen jimboni Bavaria. Idadi ya abiria waliokuwa katika treni hiyo haijulikani, lakini ripoti za ndani zinaashiria kuwekwa kwa idadi ya wanafunzi kadhaa katika treni hiyo. Msemaji wa polisi anasema shughuli kubwa ya uokoaji inaendelea katika eneo la mkasa. Tukio hilo limetokea wakati Ujerumani ikielekea katika wikendi ndefu ya mapumziko na siku ya tatu ya majaribio ya tiketi ya treni ya Euro 9. Tiketi hiyo inatoa usafiri wa bure kwa usafiri wa ndani kote Ujerumani kwa mwezi mzima. Tehran. Iran imesema kukamatwa kwa meli mbili za mafuta za Ugiriki mwishoni mwa mwezi uliopita ilikuwa ni kisasi dhidi ya Ugiriki. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amedai kuwa Ugiriki ilikuwa imeiba mafuta ya Iran. Mnamo Mei 27, kikosi cha mapinduzi cha jeshi la Iran lilikamata meli mbili za Ugiriki katika eneo la Ghuba kutokana na kile ilichokitaja kuwa ukiukaji. Ugiriki ililaani hatua hiyo na kuishtumu Iran kwa kufanya uharamia. Hatua ya kukamatwa kwa meli hizo mbili inakuja siku mbili baada ya Ugiriki kuthibitisha itapeleka tani 115,000 za mafuta ya Iran kuelekea Marekani yaliyokuwemo kwenye meli iliyokuwa na bendera ya Urusi walioikamata mwezi Aprili. Ugiriki inasema iliteka meli hiyo kwa kuzingatia vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Tehran imeelezea hatua hiyo kama wizi wa kimataifa. Hatimaye michezoni ni kwamba mshambuliaji wa Real Madrid Karim Benzema ametiwa hatiani kwa njama vitisho dhidi ya aliyekuwa mchezaji mwenza wa timu ya Ufaransa Mathieu Valbuena kuhusiana na kanda ya video ya ngono. Mahakama moja ya Ufaransa ilimhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela kilichosimamishwa pamoja na amri ya kulipa faini ya dola 84,150. Malumbano ya kisheria kuhusiana na kesi hiyo yalianza mnamo mwaka 2015. Wakili wa Benzema Hugues Viguier amesema mteja wake amechoshwa na mchakato huo. Viguier ameongeza kuwa hatua hiyo haimaanishi kwamba Benzema alihusika katika kumtishia Valbuena. Benzema alishtakiwa kwa kula njama na watu wengine ili kumshinikiza Valbuena kuhusu video ya ngono iliyoibwa kwenye simu yake. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini.
DW Mtu na Mazingira.